Kitu ambacho hujui bwana kutoka kwa Harmonize bwana. Harmonize bwana ni mmoja wa wasanii ambaye anapenda kujifunza vitu vingi kutoka kwa wasanii waliomtangulia, na pia anapenda kufanya vitu ambavyo watu kusikiliza basi nyimbo ni international. Yaani unaweza kusikiliza leo ngoma usiielewe, lakini kila siku unavyozidi kuisikiliza basi unavyozidi kuielewa na kuipenda. Ndio moja, hicho ni kipaji cha Harmonize ambacho anacho. Sasa bwana Harmonize siku ya jana amepost kwenye Insta story yake akiwa anatazama ngoma ya Akon ambayo inaitwa Lonely. Pia bwana, hii ni moja ngoma pendwa kabisa ya Harmonize kipindi hichi cha upweke ambacho ameachana na mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Kajala Frida. Lakini Harmonize bwana ashasema ngoma ipo siku anatamani kuja kufanya ngoma na Akon. Umeona? Kufanya ngoma na Akon ili mambo yaende sawa. Sasa yeye mwenyewe anasema kwamba Akon ni msanii mkubwa duniani kwa ujumla na pia ni msanii ambaye watu wengi wanamtazama kama legend. Sasa yeye anatamani siku moja akae studio moja na Akon. Oya, tutegemee ngoma na Akon ama vipi? Wewe ni Konde Boy, sikiliza na kusanue mwanangu. Waambie washikaji wasanuke mtaani kwamba wasisahau kuminya alama kengele, pia wasisahau kuminya alama kusubscribe. Tuende kama kawa, au sio? Hii familia zidi kuongezeka ya Bongo Trend bwana.